There's danger.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kuna hatari ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
There's a danger from going to Jerusalem to Jericho.
Kuna hatari ya kutoka katika maisha ya utakaso kwenda katika maisha ya dhambi.
There's danger from coming from purification to going to sin.
Biblia inasema ni vizuri kuanza katika mwili na kumaliza katika roho.
The Bible says best start in flesh and finish in spirit.
Lakini ni hatari sana wakati mtu anataka kutoka katika utakaso aende katika mwili tena.
But it's very dangerous for someone to go from purification then going back to sin.
Leo tunaona watu wengi, watu ambao wameokoka.
God,
Tunapata tena muda huu wa kuweza kuchangia neno la Mungu pamoja.
to read the Word of God together.
Naona muda wetu kweli umesonga
We see our time has gone.
na kuna mambo mengi kweli, kama vile kiongozi amesema.
There's a lot of stuff, just like the moderator said.
Nilitamani tusifike hata hiyo saa 9:30 kama kawaida,
We shouldn't reach the 3:30 like normal.
lakini Mungu atusaidie.
May God help us.
Amena.
Amen.
Siku niliyosimama kuhubiri hapa,
Last time I preached here,
kasema siku ya leo mke wangu angalitakiwa kuwa na mimi hapa.
I made a decision, I hope my wife will be here today when I preach.
Nafikiri nakumbuka nasema siku ya leo ningalitakiwa kuwa na mke wangu hapa,
I said the last time I preached, I hope my wife will be here when I preach.
lakini nashukuru siku ya leo ninakiwa hapa na yupo hapa.
I thank God today is here and she's here.
Amen.
Amen.
Basi muda wetu ni mdogo, sitaongea mengi.
We have little time. I won't say a lot.
Nataka tuingie kwenye neno la Mungu.
Let's go to the Word of God right away.
Kwa naandaa mafundisho marefu ya Christmas.
We had a long preaching for Christmas.
Tumeingia mwezi wa 12. We in the month in December,
Yeah, we're the last month of December.
ambao ni mwezi wa Christmas.
It's the last month for Christmas.
Na mafundisho sio kitu cha kuongea kwa dakika 15 20, hapana.
It's not a preaching just to talk for 15 minutes or less.
Kwa hiyo tunahitaji muda,
We need a lot of time.
na nilipokuwa nakaa pale nikasema tukiingia kwenye haya mafundisho
When I was sitting there, I was thinking when we go through the preaching,
naona ni kama muda utaenda sana.
I said the time, we don't have enough time to preach.
Kwa hiyo kuna jambo lingine Bwana ameweka moyoni mwangu kwa dakika chache tulichangie.
God has given me another word to preach to you guys.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutafungua Biblia yetu katika kitabu cha Waroma
We're going to open the Bible in Romans 13,
13 mstari wa 11
verse 11
hadi 12.
to 12.
Tunasoma ikiwa sote tuko hapo. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Amen.
The Bible says in English, do this, knowing the time that it is already the hour for you to awaken from sleep. For now, salvation is nearer to us than when we believed. 12 says, the night is almost gone and the day is near. Therefore, let us lay aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Amen.
Amen. Pia tutaenda kusoma kitabu cha Luka,
Another, we're going to also read in Luke.
kitabu ya Luka sura yake ya 10
Luke 10,
mstari wa 30 mpaka 37.
13 to 17.
Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Amen.
Amen. In English it says, sorry, it's Luke 10:30 to 37. Jesus replied and said, a man was going down from Jerusalem to Jericho and fell among robbers, and they stripped him and beat him and went away, leaving him half dead. And by chance, a priest was going down on that road. And when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, a Levite also, when he came to the place, saw him and passed by on the other side. But a Samaritan who was on a journey came upon him, and when he saw him, he felt compassion, and came to him and bandaged up his wounds, pouring oil and wine on them. And he put him on his own beast and brought him to an inn and took care of him. On the next day, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper and said, "Take care of him, and whatever more you spend, when I return, I will pay you."
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo tutaenda kujifunza mchana wa leo.
This is the verses we're going to talk about today.
Katika kitabu ya Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 12 tuliosoma,
In the Romans we read about,
kuna neno linazungumziwa kuhusu wakati.
it's talking about time.
Biblia inasema, naam, tukijua kwamba ni wakati sasa wa kuamka katika usingizi.
Now is the time to wake up from sleep.
Kuamka kutoka usingizi.
Wake up from sleep.
Na hapo chini nasema,
There down it says,
maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
our salvation is closer to now than when we first believed.
Hapo Paulo yuko anazungumzia kwamba tulipoamini na hapa ambapo tuko sasa, wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
There Paul is talking about when we first believed, and now where we are now, our salvation is more closer than when we first believed.
Kwa lugha nyingine ni kutuambia wakati tulipoamini
In another language it says the first time we believed,
na hapa ambapo tupo sasa, Yesu Kristo yu karibu kuja.
and now where we are now, Jesus Christ is close to coming back.
Ndio maana Paulo anawaambia watu wa Roma ya kwamba ni wakati wa kuamka kutoka kwenye usingizi.
That's what Paul is telling the Romans. That it's time to wake up from sleep.
Unajua usingizi, mtu ajue nini kinaendelea wakati yuko kwenye usingizi.
You know, when someone is sleeping, nobody knows what's going on.
Usingizi unaozungumziwa hapa ni usingizi wa kiroho.
The sleeping they're talking about here is spiritual sleep.
Kuna watu wanalala japokuwa kwamba wanaangalia.
People can be sleeping right now, but they're still looking.
Ni wakati wa kutoka katika usingizi wa kiroho.
It's time for you to get out of the sleeping of spiritual sleep.
Ni wakati wa kuamka sasa.
It's time for you to awake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudi hapo kidogo ninapoendelea kwenye andiko ambalo tumesoma katika kitabu cha Luka.
We're going to go back and look.
Hapa ni Yesu alikuwa akiulizwa maswali na Wafarisayo.
Here Jesus was being asked a question by the Pharisees.
Akaongea mfano huu ambao alikuwa anazungumzia kwa ajili ya kanisa.
He was giving them an example about the church.
Kile mtumishi agano alipokuwa anahubiri kuhusiana na wivu wa haki,
When our man of God was talking about jealousy or righteousness,
ndipo nilisikia Roho Mungu akinizungumzia na kunifunza mimi kwa ajili ya andiko hili,
I felt the Holy Spirit talk to me about this word.
ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa anatoka mji unaitwa Yerusalemu
There's a person who came from the place called Jerusalem,
akielekea mji unaoitwa Yeriko, na hapo katikati akakutana na wajambazi.
and he was going to Jericho. And then in the middle he found the robbers.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wajambazi wakampiga, wakamwacha akiwa na majeraha makubwa,
They stripped him down. They beat him and they left him stripped up.
wakaenda zao.
And they left.
Sasa ukapita kuhani mmoja.
The
Mchungaji.
A priest today is like a pastor.
Haleluya.
Amen.
Akamwona mtu akiwa na majeraha anampita, anaenda zake.
He saw a person who was already stripped down and just passed by.
Mwingine aliyepita alikuwa ni mtu wa dini.
Another person who passed by was a person of religion. Yeah, religion.
Alikuwa ni mtu wa dini, mtu anayependa dini sana.
The person who loved religion.
Akampita na yeye akaenda zake.
He also passed by and left.
Lakini huu Msamaria aliyemwonea huruma,
But this Samaritan who felt pity for him,
katika kuelewa kwangu si mwingine ila ni Yesu Kristo.
for my understanding, I think this person was only Jesus Christ.
Kwanza tutarudi, kwa nini huyu mtu avamiwe na hao majambazi barabarani?
Let's go back. Why is the reason was this person beaten by robbers?
Kwa nini alipigwa akiwa akitoka mahali alikuwa anatoka na mahali akielekea?
Why was he beaten when he was coming from where he was coming and going where he was going?
Yerusalemu katika Biblia ndio mji wa Bwana.
Jerusalem in the Bible is a place of God.
Yerusalemu ndio mji wa Bwana, mahali ambapo Mungu alidai kwamba hapa ndipo mtanijengea hekalu na mimi nitaishi hapa.
Jerusalem is a place of God. This is a place where God made a promise he's going to build a church and he's going to live there.
Ndio maana hata katika kitabu cha Ufunuo Biblia inazungumzia Yerusalemu mpya itakayoshuka.
That's why in Revelation it talks about the new Jerusalem is going to be built.
Yaani tunapozungumzia Yerusalemu tunazungumzia mji wa Bwana.
When we talk about Jerusalem, we talk about the kingdom of God.
Muda mwingine tunazungumzia juu ya kanisa la Mungu.
Sometimes we talk about Jerusalem, we're talking about the church of God.
Tunapozungumzia Yerusalemu tunazungumzia katika utakaso na utakatifu wa kimungu.
When we talk about Jerusalem, we're talking about the purification and sanctification of God.
Na unaposoma Biblia, Yeriko ilikuwa ni mji wa machafuko.
And when you read the Bible, Jericho was a place of dirtiness.
Nafikiri tumesikia mji Yeriko katika Biblia mara kadhaa.
We have heard about the way
Wakati wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri,
the Bible said when the Israelites were coming from Egypt,
ilibidi wapite katika mji fulani unaitwa Yeriko.
they had to go through the land called Jericho.
Pale ambapo tunasikia kwamba walizunguka mji wa Yeriko na ukuta wake ulikuwa mkubwa ukaanguka.
That's the story when they circled around Jericho and the walls of Jericho fell down.
Ilikuwa ni mji wenye sifa mbaya sana.
It was a place where it was dirty.
Ilikuwa ni mji wenye machafuko mengi sana.
A place of dirtiness, not a worthy.
Na ndio ule ule mji tunasikia katika kitabu cha Wafalme
That's a place also we read about in Kings.
ambayo watu wa mji huo wanamuita Elisha mtumishi wa Mungu
That's what the people called Elias, the man of God,
kwamba utusaidie kutuombea mji huu ni mzuri sana.
that help us to pray for this land.
Lakini maji ya mji huu ni machungu,
But the water of this land is very salty.
kiwango ya kwamba kila tunachokipanda katika mji huu kinaharibika.
That everything we harvest and grow, it gets destroyed.
Na ndio mji ule ule ambao Yoshua mtumishi wa Mungu
That's the same land that Joshua, the man of God,
baada ya ukuta kuanguka wa Yeriko
after the land of Jericho falling down,
akasimama akalaani mji wa Yeriko.
he went there and cursed the land of Jericho.
Akasema alainiwa mtu atakayejenga tena mji huu ambao Bwana ameamua kubomoa siku ya leo.
He said, may the person be cursed who decides to build the Jericho again.
Baada ya hiyo laana, mji wa Yeriko ukabakia na mambo mengi maovu.
After that curse, Jericho was destroyed and was messed up with curses.
Sasa huyu mtu yuko natoka Yerusalemu,
So this person is coming from Jerusalem.
anatoka katika mji wa Bwana, eko natoka katika utakatifu wa Mungu, eko naenda Yeriko, mji wenye laana, mji wa maovu.
He's coming from the land of God. He's coming from the purification of God. And he's going to Jericho, the place of curses, the place of weirdness.
Na hapo alipotoka tu Yerusalemu akakutana na wanyang'anyi hapo.
Just from coming from Jerusalem, he found thieves on the way.
Biblia kutufunza hatari iliyopo wakati mtu ambaye anamjua Mungu
The Bible says us about how there's danger in a person who knows God.
anapotaka kutoka katika utakaso wa kimungu kuelekea katika maisha ya dhambi.
After coming from the purification of God and going to the place of sin, there's danger.
Kuna hatari. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Kuna hatari ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
There's a danger from going to Jerusalem to Jericho.
Kuna hatari ya kutoka katika maisha ya utakaso kwenda katika maisha ya dhambi.
There's danger from coming from purification to going to sin.
Biblia inasema ni vizuri kuanza katika mwili na kumaliza katika roho.
The Bible says best start in flesh and finish in spirit.
Lakini ni hatari sana wakati mtu anataka kutoka katika utakaso aende katika mwili tena.
But it's very dangerous for someone to go from purification then going back to sin.
Leo tunaona watu wengi, watu ambao wameokoka.
We see a lot of people who are saved.
Ndio maana mpagani mzuri ni yule ambaye hajawahi kumjua Mungu
That's why a pagan is a person who never known God.
kuliko mpagani ambaye alishaingia kanisani,
Not a pagan already went to church.
alishamjua Yesu, baadaye atoke kwenda kurudia kwa mpagani.
He already knew God. Then come out from being a Christian and go and be a pagan again.
Anakuwa ni mpagani mbaya zaidi kuliko yule mwingine.
That is become a worse pagan and a pagan who never knew God.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kunakuwa na hatari ya kuvamiwa
There's a danger of being
kutoka katika mji wa Bwana kwenda katika Yeriko.
coming from the place of Jerusalem going to
Ya kuvamiwa.
There's a danger of being robbed.
Mtu wa Mungu nisikilize.
My people of God, listen.
Kuna tatizo zingine tunazipitia katika maisha ni kwa sababu ya kutoka sehemu ile Mungu anatamani tukue.
There's things we go through in our lives because we live in the place God wants us to be.
Mungu anatamani atuone katika mji wa Yerusalemu.
God wants to see us in the place of Jerusalem.
Mungu anatamani atuone katika maisha ya utakaso.
God wants to see us living in the life of purification.
Mungu anatamani atuone katika maisha ya kiroho.
God wants to see us living in the life of spiritual.
Unapotaka kutoka katika maisha ya kiroho uende katika maisha ya dhambi, shetani anakungojea pale.
When you come out of the spiritual life and go into the life of sin, the devil's waiting for you there.
Magonjwa mengine tunayapata kwa sababu ya kutaka kutoka katika maisha ya kimungu kwenda katika maisha ya dhambi.
You see other diseases or sickness coming from the holy life, living the sin.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana ukikuwa mtu ambaye uko katika mji wa Yerusalemu, mji wa Bwana, ndani ya kanisa la Mungu,
When you're a person who's in Jerusalem in the house of God,
ukijaribu tu kwenda kujaribu kufanya dhambi,
if you just try to go sin, the devil won't leave you.
shetani huwa hakuachi. Waangalie watumishi wengi wa Mungu, wakati tu wanaposema kwamba ninataka kufanya dhambi ya uasherati,
Look at a lot of a man of God. I just want to see a sin of adultery.
akikuwa ni mtu wa Mungu kweli kweli,
When you're a true man of God, truly,
anaweza akashikwa tu hiyo siku ya kwanza,
he can be caught the first day.
na aibu inakuja hapo hapo.
And shame is going to come right away.
Hiyo ndio hatari shetani anapoongojea watu wa Mungu wanapotoka tu katika mji wa Yerusalemu.
That's the danger. That's the danger the devil is waiting for people who come out of Jerusalem.
Haleluya!
Amen.
Unapotoka katika maisha ya dhambi, usitamani tena kurudi.
When you live the life of sin, don't desire to go back.
Kuna magonjwa huko mbele, kuna laana huko mbele, matatizo mengine tunayapata kwa sababu ya kurudi katika dhambi.
There's diseases there. There's curses there. There's obstacles or sufferings you find them because of going back to sin.
Unapomkataa shetani, umkatae shetani na vitu vyake, usirudi tena kwake.
When you refuse the devil, refuse the devil with his belongings. Don't go back to him.
Huyu mtu alipatana na majeraha kwa sababu ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
This person was robbed because he came from Jerusalem and was going to Jericho.
Haleluya!
Amen.
Sasa kutufunza kwamba alipovamiwa, pale ambapo mtu anaanguka katika dhambi,
He was robbed because he fell in sin.
wale wezi Biblia haijawataja walikuwa wangapi ama walikuwa ni wanani,
The Bible didn't say how many thieves they were there. How many robbers.
lakini tunaona ni shetani mwenye wivu aliyemvamia huyu mtu.
But we see the devil of jealousy who robbed this person.
Ndio maana wakati umeamua kumpokea Yesu,
When you decide to receive God as the Lord and Savior,
shikamana na vitu vya Mungu vizuri vizuri,
go along with the word of God, or the things of God.
kwa sababu shetani ana wivu na ana hasira na maisha yako.
Because the devil is jealousy of your life.
Haleluya!
Amen.
Hebu jifikirie ujipate huko motoni pamoja na yeye.
Just imagine yourself in the fire with him in hell.
Tunapokuwa kwenye maombi tunakuwa tumkanyage shetani,
In prayer, when we were singing in prayer, we was like, let's step on the devil.
tunamkanyaga shetani, tunamkanyaga kwa jina la Yesu.
Let's step on the devil.
Nichome moto, unachoma moto, unachoma moto, shetani na kuchoma moto, shetani na kuchoma moto, shetani na kulani wewe, na yuko na kuangalia, anasema kuna mahali ninakungojea.
Let's fire him. Let's fire him. Let's fire him. The devil, I fire you. The devil, I rebuke you. The devil, I rebuke you. And the devil just looking at you. I say, there's a place I'm waiting for you.
Ukitoka mahali ambapo ulipo na kufuata vitu vyangu, hapo ndipo nitakushikia sasa.
If you get out of the place where you are, and just come to my thing, I will put you there.
Mtu wa Mungu, angalia kutokurudi nyuma.
Don't go back, people of God.
Ndio maana andiko tulilolisoma la Roma linasema ni wakati wa kuamka kutoka kwenye usingizi.
That's what the Bible says, time for us to wake up from sin, from sleep.
Watu walio kwenye usingizi wa kiroho ni watu wanaotoka Yerusalemu kwenda tena Yeriko.
Those people who are sleeping in the spiritual, people coming from Jericho, from Jerusalem, going to Jericho.
Haleluya!
Amen.
Sasa akakutana na kuhani akampita pastor.
The pastor find the robber there and just pass by.
Ni kutuambia ya kwamba unapoanguka katika dhambi,
They say when you fell down in sin, when you fell down in sin,
unapoanguka katika dhambi, sio pasteri anaweza akakusaidia.
it's not a pastor who's going to help you.
Haleluya!
Amen.
Leo watu wanaweza kuwa wako kanisani, anafikiri kwa sababu dhambi yake huwa haihubiriwi na pasteri, anafikiri ni kama vile anayoyafanya yanakuwa haki kwa sababu hayazungumziwe na pasteri.
People can be in church right now. You be thinking maybe the preacher is not preaching his sin. He's thinking the things he's doing they're good because the pastor is not preaching them.
Anafikiria pasteri ndio mtu atakayemsaidia.
He's thinking the pastor is the one who's going to help him.
Haleluya!
Amen.
Pasteri hawezi kukusaidia.
The pastor can't help you.
Haleluya!
Amen.
Pasteri hawezi kukusaidia.
The pastor can't help you.
Wale watu wa dini hawawezi wakakusaidia.
The people of religion cannot help you.
Anayeweza kukusaidia ni Yesu Kristo.
The only person who can help you is Jesus Christ.
Biblia inasema Yesu Kristo akamchukua huyu mtu
The Bible says Jesus Christ took this person.
akamweka juu ya punda yake, akambeba mpaka kwa nyumba ya wageni, na akamwambia huyo, Biblia haijamtaja ni nani,
He put him on top of his horse. And he took him to the place of visitors. The Bible doesn't say who exactly this person was.
akamwacha huyu mtu mwenye majeraha katika nyumba ya wageni.
He left this person in the house of the visitors.
Mafuta.
But they keep giving them oil, cleaning them.
Unajua muda mwingine dawa nzuri inayotibu ni ile inayoumiza. Bwana asifiwe sana.
You know the best medicine is the medicine that hates, that pains you.
Leo watu hawataki kuwa ndani ya kanisa wanaozungumza kweli.
People don't want to be in the church where they speak the truth.
Unajua kweli ni dawa inayotibu.
You know the truth is the true medicine that heals.
Kweli ndiyo dawa inayoondoa majeraha ya dhambi.
The truth is a new truth that preaches.
Haleluya.
Amen.
Ukweli ndiyo dawa pekee ina uwezo wa kutibu majeraha ya dhambi.
Truth is the only medicine that can heal sin.
Ndio maana Yesu akasema mkijua kweli,
That was said, if you know the truth,
if you know the truth, if mkijua kweli na kweli ikikaa ndani yenu, hiyo kweli itawaweka huru.
if you know the truth, and if the truth stays inside of you, that truth will set you free.
Yaani kweli itakuponya.
So truth will heal you.
Leo watu wengi wameletwa wakiwa na majeraha katika kanisa, na watumishi wanaotakiwa kutibu zile majeraha
Today people are coming here because they've been wounded. And the servants of God are supposed to take care of those wounds, but they're not taking care of those wounds.
hawazitibu hapana. Leo tunaogopa nikiongea kweli watu watakimbia ndani ya kanisa.
Today people are afraid that if I speak the truth, people are going to run away from church.
Juu ninajua huyu anatoa sehemu ya kumi, huyu anatoa, huyu anaimba.
Because you know, this person puts time he sings.
Nikimkarapia kwa sababu ya dhambi anayoifanya atatoka ndani ya kanisa.
If I tell him the truth, he's going to run away from church.
Tukumbuke ya kwamba atarudi tena mara ya pili.
Just know God is coming back the second time.
Hiyo ndio neno alimwambia, nitarudi tena,
He said, I'm coming back.
nitakuja kukulipa kwa gharama ya ziada utakayofanya.
I'm not coming to pay you, repay you for the things you've done.
Inamaanisha akikuja anapata haujafanya gharama ya ziada,
He said, if he comes back and finds you haven't done what he told you to do, you won't be paid.
hautalipwa. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Kazi ya kanisa
The work of the church
ni kutibu majeraha ya dhambi,
is to take care of the wounds of the sins.
kutumia dawa ambayo ni neno la Mungu,
Use the medicine which is the word of God,
bila kujali sura ya mtu,
without caring about the face of the person.
bila kujali hali ya mtu akiwa maskini ama tajiri,
If the person is rich or poor,
anatakiwa kuambiwa kweli ya neno la Mungu
he or she needs to be told the truth of God,
ili kwamba majeraha ya dhambi ikaweze kuondoka katika maisha yake.
so the injuries of sin can get out of this life.
Kwa hiyo kanisa, watu wa Mungu, ambalo inatakiwa kukaa ndani ni kanisa ambalo linatumia kweli ya neno la Mungu kukemea dhambi.
So the church, you need to be inside, people of God. It's the truth that uses the word of God to rebuke sin.
Watu wengi hawataki hivyo.
People don't want that.
Anatamani kuwa mahali pale anajihisi anastarehe.
He wants to be a place where he feels like he's welcomed.
Muda mwingine unajuaje kama mahali ambapo nimekaa ni mahali ambapo kuko, yaani wanatumia neno la Mungu ili kuweza kutibu maisha ya mtu.
How do you know the place we are if they're preaching about the word of God to help you know the truth?
Unatakiwa kukaa ndani ya kanisa, hautakaa ndani ya kanisa kuanzia Janvier mpaka Disemba.
You come to the church in January to February,
Haujawahi kusikia kati ya watumishi wote wanasimama hapa kuhubiri,
and you haven't heard any of the preachers who have preached here,
wanagusia mojawapo ya tabia mbaya ambazo ziko katika maisha.
and they've talked about the bad behaviors in our lives.
Lazima ifike wakati utasikia ni kama huyu mhubiri yuko na nihubiri mimi leo,
You have to hear the preacher preaching to you directly.
ni kama hili neno ni mimi niko naambiwa leo.
He said the word is for me.
Watu wengi waliniongea leo, mimi natoka kwenye hilo kanisa.
He said, they talked about me today at the church. I'm not going back there anymore.
Mtu wa Mungu, kweli ndiyo dawa inaweza ikatutibu majeraha ya dhambi.
People of God, truth is the only thing that can heal our injuries.
Kweli ndiyo itaturudisha katika misingi ya kimungu.
Truth is the only thing that took us back to the life of God.
Kweli ndiyo itatutoa katika usingizi wa kiroho.
Truth is the only thing that's going to get us rid of this sleepiness of spirit.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hakuna pasteri atakusaidia.
There's no pastor that's going to help you.
Ndio maana ule kuhani alimpita.
That's what the priest passed by.
Juu kuhani angelimbeba labda hata angalimwambia venye andiko, angesingalimpatia dawa.
Even if the priest took him, maybe he wouldn't wound his soul.
Lakini ilimbidi mpaka Msamaria ule akuja amsaidie.
But only the Samaritan is supposed to help him.
Maisha yako ya dhambi ni Yesu tu atakusaidia.
Only Jesus Christ can help your sin life.
Hata shida na magonjwa huko unapitia muda mwingine, shida yake ni dhambi.
But sometimes the reason why you're going through the sickness, the reason behind is your sin.
Haleluya. Shida ya uovu wote na matatizo ya ulimwengu ni dhambi. Haleluya.
Amen.
Shida na mwanzo wa matatizo na shida, magonjwa, vita, kila kitu, mwanzo wake ni dhambi.
The source of all the problems and sickness is sin.
Ni dhambi.
It's sin.
Leo watu wanapokuja kanisani, watu wanapenda unabii zaidi kuliko kusikiliza neno la Mungu.
People want to be here about prophecies, prophesies, instead of hearing the word of God.
Utabarikiwa, utainuliwa, utapata gari, utanunua nyumba, watu wanafurahi.
You're going to be blessed. You're going to be lifted up. You're going to have a car. You're going to have a house. People are happy.
Lakini ujue ya kwamba magonjwa muda mwingine kuna kusumbua.
But know that sickness is, you're hurting.
Hata kama nabii akutabiria kwambia utapona na ile magonjwa ulio nayo, muda mwingine
Even though a prophet say, prophesy, you're going to be Sin is what brings sickness.
Kwa hiyo dawa ya kweli ni wache maisha ya dhambi.
So the true,
Wache maisha ya dhambi.
live the life of sin, leave sin alone.
Wache maisha ya dhambi.
Live the life of sin alone.
Kaa Yerusalemu.
Live in Jerusalem.
Usiende Yeriko.
Don't go back to Jericho.
Usitoke katika maisha ya utakaso.
Don't get out of the life of sanctification.
Bakia katika misimamo ya neno la Mungu.
Stay in the life of the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God help us.
Bakia katika kweli ya neno la Mungu.
Stay in the truth of the Word of God.
Hata kama muda mwingine utasikia kweli kuna kuchomaka.
Even though the truth can hate you, even the truth can make you, it can make you fire up inside.
Nasikia Tanzania kuongea ni kama kunanichoma kwenye roho yangu. Hiyo ndio dawa.
That's the medicine.
Ukikaa kanisani kila wakati unaona tu ni neno tu kutokaga nje.
If you just hear the word of God at church just comes out from your ears outside.
Tulishagaitwa na mchungaji kusema kwamba kuna mhubiri mmoja alihubiri hapa, alikuwa anasema mtu mmoja hapa.
We had someone brought a case that someone was preaching here,
Ikakuwa kesi. Ni kama ni maneno alikuwa anasema ni nini?
that the word he was talking about was for him or she.
Sasa ni nini shida? Sema hapana, mimi siwezi kukaa ndani ya kanisa la vile.
They said, what was the problem? The person said, I can't stand this kind of church.
Ilibidi tuanze kumsaidia huyu mtu.
What was started helping this person?
Tumwambie mama, kama Roho wa Mungu ana uwezo wa kuona mambo unayoyafanya kwa siri,
They said, if the Holy Spirit can see the things you're doing in secret, why can't you just stop living that life?
kwa nini usigeuke tu uachane na hiyo maisha? Sasa watu wanaanza kupenda fadhali umpakae mafuta atoke kanisani anafurahi.
People just want to be like, just let the person get out of church and go and live his life happily.
Nataka mtu mmoja siku moja akasema hivi, unajua kazi ya Roho wa Mungu ama kazi ya vipawa za kiroho
One person said this. You know the work of the Holy Spirit or the work of the vessels of the Holy Spirit is to strengthen a person, not to destroy him.
ni kujenga mtu, sio kumbomoa. Hapana. Yaani kwa lugha nyingine, mtu anapokuja kanisani akisikia mahubiri anatakiwa ajengwe kuliko kubomoka.
In other words, if a person comes to church, the person, if he hears the word of God, is supposed to be built up instead of being.
Akasema ni makosa sana mtu akuje kanisani akiwa na furaha, anatoka akiwa na huzuni,
It's a problem if a person comes to church happy, then go back sad.
kwa sababu anakuja hapo ili kwamba aweze kujengwa.
He comes here so he can be encouraged.
Mimi nikamwambia hivi, Mungu hawajengake juu ya msingi mwingine hapana.
I told him this, that God, he cannot build on another foundation.
Mungu kwanza kabla ajenge lazima aweke msingi wake.
Before God builds us to put his foundation down.
Na kama unakuja kanisani juu kuna msingi mwingine ulio nao,
And if you come to church with a different foundation,
wakati neno la Mungu linahubiriwa, kuliko likujenge litakubomoa.
when the word of God is preached, instead of it, if it encourages you, it's gonna let you down.
Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya na watu.
That's what God does with people.
Kabla ya kujenga na kubomoa kwanza.
Before he builds you up, he has to destroy you.
Unahisi ni kama kanisani wewe wanakuchukia.
You think the church hates you?
Kwa nini wazungumzie tu uasherati?
We're not talking about adultery.
Kwa nini wazungumzie tu wizi?
We're talking about thieves.
Kwa nini wazungumzie tu wenyewe watoaje sehemu ya 10?
We're talking about people who don't give the tithe.
Unahisi ni kama wewe huwa ubarikiwe kanisani.
You feel like you're not blessed at church.
Ukisikia namna hiyo ndani ya maisha yako, bado kuna msingi unahitaji uondoke.
If you feel like that in your life, your foundation is to come out.
Haleluya!
Amen.
Hautasikia kujengwa kama ungaliki na misingi ya dhambi.
You can't be felt encouraged or built up if your foundation is sin.
Watu wanasikiaga kujengwa wakati wangaliki kwenye dhambi.
People cannot feel built up
Wako ndani ya kanisa ambalo linalala usingizi, halihubiri neno la Mungu.
if you're feeling built up by being with sin in the church, that's sleeping.
Kwa hiyo tunajengwa pale ambapo tunakaa na misingi ya utakatifu na utakaso ndani.
We're only built up or encouraged with the foundation of purification.
Lakini wakati hakuna misingi ya utakaso na utakatifu, mahubiri zitakuwa zinakubomoa.
If there's no foundation of purification or sanctification, the word of God is just going to destroy you.
Na kwa nini aliongea hivyo?
Why am I saying this?
Kwani ni mimi tu alikuwa anaongea?
What was it? What was the person saying this?
Hapana.
No.
Kama unasikia neno linakugusa, badilika.
If you feel like the word of God touched you, change your life.
Hiyo ndio sababu Yesu alituacha ndani ya nyumba ya kigeni, ili kwamba tuweze kutibiwa majeraha tuliyo nayo, ili kwamba siku moja tuweze kufika mbinguni.
That's why God left us in the house of the visitors, so we can learn the rules. So one day we can reach heaven.
Na sisi watumishi wa Mungu tunaohubiri, kama hatutatibu majeraha tuliyoachiwa, malipo yako yanakuja.
As the servant of God will preach, if we're not living the things, we're gonna be paid for what we've done.
Usishangae mchungaji unamkosa mbinguni.
You won't be surprised if a preacher is not in heaven.
Usishangae ule nabii ukamkosa mbinguni.
You won't be surprised if you find the prophet is not in heaven.
Mbinguni kunaenda watu waliofanya kazi walioachiwa.
Only the people are going to go to heaven, the people who do the work God left them to do.
Kazi ya kutibu majeraha.
And the work is to heal those wounds.
Mungu atubariki.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tujifunze katika neno hili.
Let's learn from this word that don't go from Jerusalem to Jericho.
Tusitoke Yerusalemu twende Yeriko. Na tunapotoka kuna Yesu Kristo kama Msamaria mwema.
And when you leave, there's Jesus as a good Samaritan.
Anaweza akakuleta tena ndani ya kanisa ili kwamba neno la Mungu kama dawa liweze kukusaidia.
He can take you back again to church. So the word